Kwa majina naitwa Omari Gomano, katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Ruvuma. Changamoto hii inatokana na tini. Tini za wafanyabiashara hazinaga ulinzi. Nasema hazina ulinzi kwa sababu gani? Kuna mfumo saizi ambao unavyoagiza mzigo wanakwambia lazima utoe na tini namba yako. Sasa tini namba ile unavyoitoa, yule muuzaji anafanyia manunuzi ya mzigo wako uliomwagiza, lakini wakati huo huo ile tini anaweza akaitumia kwa mzigo wa mtu mwingine na mwingine na mwingine. Sawa? Sasa kitu kama hicho hapo, mwisho wa mwaka mtakapokuja kunikadiria mimi mapato, mnaangalia mauzo, mnaangalia na manunuzi. Tini namba yangu imetumika manunuzi labda ya milioni 30 au 40. Wakati uhalisia mimi nimefanya manunuzi ya milioni 10 au milioni 5. Kinachofuata pale mimi naambiwa kwamba nilikuwa siandiki risiti kwa sababu manunuzi yangu ni makubwa kuliko mauzo ambayo yapo kwenye mashine ya EFD. Ushauri wangu mimi nashauri kwamba tini namba za wafanyabiashara ziunganishwe moja kwa moja na namba zao za simu kama ilivyo kwenye akaunti za benki, kwa sababu mimi muamala wote unaofanyika kwenye akaunti ya benki napewa taarifa, akaunti yako ya benki imetoa kiasi fulani cha pesa. Kama una taarifa, piga simu kwenye namba husika. Hali kadhalika hata tini zetu ziunganishwe kwenye namba zetu za simu, ili kwamba tini yangu inapofanya manunuzi yoyote yale nipewe taarifa kwamba tini namba yako leo imefanya manunuzi ya kiasi fulani. Kama huna taarifa, toa taarifa. Hiyo itanisaidia mimi kujua kwamba tini namba yangu inatumika tofauti au haitumiki. Na mwisho wa siku mnaponiambia kwamba nimefanya manunuzi ya milioni kadhaa, niwe na uhakika kwamba ni kweli imefanya manunuzi ya kiasi fulani. Kama sio kweli, ninakuwa na uhakika wapi niliteleza. Kwa hiyo tunaomba muende mkaonane na watu wa IT, wao watengenezee mfumo uunganishiwe tini namba ziunganishwe na namba zetu za simu.